Salamullahi ala alikhwa, tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu. Katika masomo yaliyopita tumeweza kuelezea na kusherehesha vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masomo yetu ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu. Somo la mwisho ambalo tumeweza kuelezea kipengele cha alkalima ambacho kilikuwa ni cha jina alismu, na somo la leo tutaendelea kulitolea maelezo alismu au kulitolea maelezo jina, au tutazungumzia aksamu ambavyo ina maana ya kigawanyo. Qismu kwa lugha ya Kiarabu ina maana ya kigawanyo kimoja, aksam ina maana ya vigawanyo vingi. Hivyo basi, naposema aksamu ismi ina maana ya kwamba vigawanyo vya jina, na leo tutazungumzia aksamu ismi, vigawanyo vya jina. Aksamu ismi, aksamu ismi, vigawanyo vya jina. Tulishaelezea jina ni nini na pia tukalitolea mifano. Kwa hiyo alismu tunafahamu ni kitu gani katika lugha ya Kiarabu. Aksamu ismi, vigawanyo vya jina. Vigawanyo vya jina vipo kadhaa, na leo tutavitaja vyote na kuviorodhesha na kuvielezea kwa urahisi kabisa. Kigawanyo cha kwanza cha alismu ni mudhakkar. Mudhakkar, mudhakkar. Hiki ni kigawanyo cha kwanza cha alismu ambacho kinasomeka mudhakkar. Neno mudhakkar tukilitafsiri kwa lugha ya Kiswahili ina maana ya uume au wanaume. Mudhakkar ina maana ya wanaume. Mudhakkarun, wanaume. Na tukija katika kigawanyo cha pili cha alismu ambacho ni kigawanyo cha mwisho ni muannath. Muannath, hili neno linasoma muannath. Muannath ina maana ya ukike. Mudhakkar wanaume, muannath ukike. Hivyo utofauti wa hii ina maana ya upande wa jinsia. Jina limegawanyika katika pande mbili, ukikeni na umeni. Mudhakkar umeni, muannath ukikeni. Hivyo basi muannath namna inavyoandikwa na namna inavyosoma ni kama inavyoonekana. Muannath hii ni mim yenye dhamma na hii ni wao ambayo juu yake ina hamza na juu ya hamza ina fatha. Tutakuja kuelezea ni kwa namna gani tunaweza kuandika vizuri kabisa hii hamza inapokuwa katika hali tofauti tofauti. Sehemu nyingine unaweza ukaikuta juu ya wao kama hivi, na pia unaweza ukaikuta juu ya alif, na pia unaweza ukaikuta katika sehemu tofauti ya hizo mbili nilizozitaja. Kwa hivyo hili neno linasoma hivyo, na pia namna linavyoandikwa hamza katika sehemu hii linaandikwa hivyo. Kwa hivyo inasoma muannath, muannath, ukike. Hivi ndivyo vigawanyo vya alismu, na kama nilivyotanguliza ya kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ina sherehe au ina maelezo mengi au ina vipengele vingi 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 sana. Ina maana ya kwamba neno moja la lugha ya Kiarabu linaweza likakupa maana zaidi ya moja, au neno moja la lugha ya Kiarabu kwa upande huu linaweza likamaanisha kitu fulani na upande mwingine linaweza likatoa maana ya kitu kingine. Hilo hilo neno moja ina maana ya kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha kubwa na lugha ya Kiarabu ni lugha namba moja duniani, na hii ni kutokana na matumizi ambayo imeweza kutumika katika sheria za ilahia au sheria za kiungu. Hivyo basi, kwa hasa hasa kwa sisi Waislamu tunaweza tukaifanya lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ni muhimu muhimu sana. Alismu ni kigawanyo cha kalima. Alismu ina vigawanyo vyake, na vile vile mudhakkar pia ina vigawanyo vyake, muannath pia ina vigawanyo vyake, kama vile hakiki, majazi au lafdhi au maanawi Ifuatilia. Mfano wa kigawanyo cha kwanza cha al-ism ni kama vile mwanaume, rajulun, au tukija katika upande wa kitu ambacho hakina jinsia kama vile kitabu. Hivyo basi rajul mwanaume, kitabu pia inatumika katika upande wa kiume. Rajulun, kitabu, Muhammadun. Hii yote ni mifano ya upande wa mudhakkar. Na tukija katika mifano ya muannath ambayo kama vile shajaratun ambayo ina maana ya mti, au Maryam. Tunafahamu Maryam ni jina la kike, jina ambalo linatumika katika jinsia ya kike. Na vile vile kuna alama za muannath. Kwa ukiliangalia jina hili ina maana ya muannath. Hii ni kutokana na upangiliaji wa lugha ya Kiarabu. Mfano wa kwanza wa muannath, shajaratun, mti. Shajaratun ina maana ya mti, na hii tumeiweka katika upande wa muannath kutokana na alama yake ya ukike. Alama ya ukike hapa ina maana ya tau ya mwisho, na vile vile tusije tukakariri ya kwamba tau marbuta inapokuwa mwisho wa neno ina maana ni alama ya ukike. Hapana, yapo majina ambayo ni ya kiume lakini yana tau marbuta kama vile Hamza. Hamza ni jina la kiume lakini lina tau marbuta. Hii haimaanishi ya kwamba ni jina la kike.
Haqiqiyun, majaziyun, lafdhiyun, ma'nawiyun, lafdhiyun, ma'nawiyu. Hivi ni vigawanyo ambavyo tutakuja kuvitolea maelezo katika video za masomo yajayo.
Maryamu, Maryam. Hii Maryam haina tau marbuta ambayo tukaifanya kuwa ni alama ya jina la kike. Hii ina maana ya kwamba ni jina linalotumika katika upande wa jinsia ya kike. Fatimatu, Fatimatu, jina la Fatima kama tunavyofahamu linatumika katika upande wa jinsia ya kike, lakini pia vile vile lina alama ya kike. Hivyo basi tunapaswa kufahamu ya kwamba utofauti wa mudhakkar na utofauti wa muannath ni alama zinazoashiria neno husika. Mfano rajulun, hii ukileta katika upande wa maana, rajulun ina maana ni mwanaume, mwanaume mwenye jinsia ya kiume. Ina maana ya kwamba huwezi kumwita mwanaume mtu mwenye jinsia ya kike. Na vile vile mfano wa kitabu tumeweka katika upande wa mudhakkar kwa sababu haina alama ya kike ambazo kama vile tau. Pia tukilitafsiri katika upande wa lugha ya Kiswahili, kitabu ina maana kilichoandikwa, kitabu. Na tukija katika jina la mwisho ambalo ni Muhammad, pia ni jina ambalo linatumika katika upande wa mwanamume. Mpaka hapo nafikiri itakuwa tumeelewana na kutoka sambamba katika masomo yaliyopita na masomo yajayo. Nikuombe na nikusihi sana usiache kusubscribe na pia usiache na usisite kuuliza pale utakapokuwa na utata au